Majina anaitwa Chuku Jeremia Mbwanjine, makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Mbarali. Leo ni siku yetu ya kutembelea miradi, tunakagua miradi yetu ya wilayani Mbarali. Leo tumetembea, tuna tarafa mbili. Tumeanza na tarafa moja ya Ubaru ya Rujewa. Tumeshatembelea miradi yote na mradi wetu ni wa mwisho. Lakini miradi yote inaenda vizuri na kama mnavyoona. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha nyingi. Miradi yote sasa inasimamia vizuri na hakuna changamoto yote iliyopo. Kwa mafundi wako site na vifaa vyote viko site. Kwa Mheshimiwa Rais tunaenda kumpongeza na ametupunguzia sana majukumu. Lakini pia tuna manufaa makubwa sana maeneo yote. Hii sasa mradi tutembea ni wa sita kwenye tarafa hii na yote ni mikubwa hivi kama mnavyoona. Lakini pia kwenye miradi changamoto zote zimeenda kupungua sana. Kwa sababu hii shule kata ya Ubaruku kuna mbanano mkubwa. Shule moja unakuta shule na watoto 2000, 1700. Sasa hii itasaidia sana watoto.
Kubwa tunapenda kuishukuru na kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu pamoja na kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 583,180,000 na shilingi 28 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari katika kata ya Ubaruku.
Na kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu pamoja na kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 katika shule ya sekondari Nyeregete. Kipekee tunashukuru mkuu wetu wa wilaya ya Mbarali na mkurugenzi kwa kutupangia kamati ya usimamizi na ushauri kuhakikisha mradi unamalizika mapema na kwa viwango stahiki. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya afisa elimu sekondari na msingi, wahandisi wa wilaya, WDC kata ya Rujewa ikiongozwa na Mheshimiwa diwani kwa usimamizi wa karibu katika
Zilizopangwa ni shilingi milioni 380. Gharama ya mradi hadi sasa iliyotumika ni shilingi milioni 84,603,418. Muda wa utekelezaji wa mradi ulipangwa kwanza tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2024 na ulipangwa kumalizika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024. Hatua ya mradi ulipofikia mpaka sasa: ujenzi wa mabweni mawili hatua ya jamvi, vyumba vinne vya madarasa hatua ya kupaua na matundu 10 ya vyoo hatua ya kupaua.